Hii shida tunaopata hapa ya malaria, ya ushirikina, watu wanakufa, inatokana na uelewa mdogo, haba pungufu, ndio unakusababisha unafika hapo. Wewe uliwahi kuona wapi mtu ameona kibao cha kimeandikwa Kaliua na mkono unaonyesha huko, anakwambia baba, hivi magari yanayokwenda Kaliua huyu anapaki wapi? Si unajua hii ni shida. Tena unajua ni shida kubwa sana. Sasa ukamweleza kutumia CC 40 kwa ajili ya kunyunyuzia atakuelewa. Namalizia mchungaji wangu niondoke. Usije ukaninyima nafasi siku nyingine. Nataka kusema nini? Kanisa mtusaidie. Maombi ni silaha kubwa. Mnawakumbuka akina Sila walikwenda pale wakaomba.
Ndio.
Paulo kilichomuondoa pale ni stamina. Lakini Petro yuko kama mimi. Mimi unajua ninavyoomba baba katibu mkuu, mke wangu mimi ni hii type ya kwenu hapa.
Ndio.
Bwana Mungu uliyeko juu mbinguni, ninakuomba mke wangu atakapokuomba na atakaponiombea ukamkubalie maombi yake na kila kitu atakachokuambia kuhusu mimi, Mungu nakuomba umkubalie. Nasema amen, nalala. Sasa angalia mke wangu kama hata niombea sasa, sijui inakuwaje, shauri yake tena. Kanisa, kilichomuokoa Petro sio stamina, hakuwa na stamina. Walikuwa na stamina ni kina Paulo. Lakini Petro ikwale alikuwa anakwenda kunyongwa the next morning. Alikuwa anakwenda kunyongwa. Kilichomuokoa, someni Biblia vizuri, nyinyi mnafahamu kuliko sisi kwa sababu mmebobea katika haya maeneo. Kilichomuokoa Petro ni kanisa. Lilipiga magoti ya kiroho na kesho yake mageti yote akafunguka. Alafu watu wakafika mahali wakasema ondokeni basi muende sasa, kama akina Paulo na akina Sila. Hatuondoki hapa mpaka mtuambie ni kwa nini mlituweka ndani. Kwa maneno mengine walichokuwa wanatafuta ni uhuru mpana kuliko ule uhuru waliopata pale kutoka kwenye geti. Nenda kafanya jaribio pale Uyui kwenye gereza pale. Fungua geti pale usikie jamaa watakavyochimba. Alafu wanakuwa kwa nini uhuru wao ni wa hapo kwenye ukuta? Sisi watu wa Mungu, kanisa la Adventist, tunatafuta uhuru mpana kuliko huu uhuru unauona hapa. Naenda tu.
Amina.
Mtusaidie. Mtusaidie. Pigeni maombi, mtuombee. Mimi nikienda kule mbele nitakwenda kutumia sheria. Nitaweka watu ndani, nitasukuma ndani bibi harusi, sukuma ndani bwana harusi, sukuma ndani mkara, sukuma ndani na mchungaji aliyefunga hiyo ndoa, sukuma ndani. Hata wale akina mama wanasema chikichi chikichi chikichi, chikichi, sukuma ndani wote. Wale ubobo wote wale wanapiga piga ubobo namna hiyo, sukuma ndani. Hata kama kuna mtu alikuwa amepelekwa hapo akapelekwa ubobo kwa mustini, sukuma ndani. Ukiniuliza vipi, nasema kuna kanisa la Adventist kule linapiga magoti ya kiroho linaniombea. Kwa hiyo mimi nakwenda nikiwa huru kule mbele.
Amina.
Kwa maneno mengine, ukishakuwa na kanisa kama hili hapa, kwangu mimi ni fursa.
Amina.
Najua mtetezi wangu yu hai. Mimi nikiona nashindwa kule narudi hapa madhabahuni. Baba, kule nimekwenda nimekutana na mikwara, lakini nimewaweza kule. Wewe umewahi kusikia habari ya Samson? Wewe mimi hilo kwanza hilo gate lenyewe lilivyokisiwa, alafu kumbe ni watu 60 wanalibeba. I say, mzee, Mungu akubariki baba. Mimi ni sijawahi kupata tafsiri ya namna ile. Ile ni nondo yangu nitakwenda kuitumia mahali sio hapa. Kwa maana hapa wameshanisikia.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo ile la elimu hilo mkatusaidie kanisa nani? La pili la mauaji. Hapa mzee wangu ndio break, hapa ndio funga kazi. Na mimi siwezi kukutana na Mange hapa nisimwambie. Nilisema safari iliyopita, baba mchungaji, unakumbuka mchungaji Sita? Hapa tunaongoza kwa mauaji. Na sababu kwanza ushirikina, pili wivu wa kimapenzi, tatu kulipiza kisasi, na nne ujambazi wa kawaida. Ndio vifo vinavyotokea hapo. Nimewahi kukutana na mtu ameua, nikamwambia baba, kwa nini umeua? Akaniambia nimemuua kwa sababu alinikodisha niue watu, nikawaua, alafu hakunilipa hela zangu. Nikasema Roho Mtakatifu nakuomba utawale moyo wangu. Ananiambia mimi mkuu wa mkoa kwamba huyu nimemuua kwa sababu niliua watu, hakunilipa hela zangu zote, na yeye nimekuja nikamuua. Ananiambia mimi mkuu wa mkoa. Nikasema Roho Mtakatifu uliniambia nguo hizi nilizovaa ziko mbali, wewe uko karibu, sasa nakuhitaji. Unafanyaje? Anakuambia haogopi, ananiambia mkuu wa mkoa, kama ni kuniua niue, kama ni kunyonga ninyonge, Lakini nakwambia huyu alinikodisha mimi nije nikaua watu hapa, nikawaua. Fulani na fulani limuua mimi, fulani na fulani limuua mimi. Sasa kama unataka kuninyonga ninyonge, lakini mimi hiyo ndio sababu. Tunaelezwa hivyo mbele ya mimi na RPC, mkuu wa polisi wa mkoa. Tukatupa huko. Nikasema kazi hii kumbe ni ngumu kiasi hicho. Mimi nilikuwa nashirikiana mkuu wa mkoa, mkuu wa mkoa, mkuu wa mkoa. Unakwenda kutafuta ushahidi, ushahidi gani tena wewe kesha kuambia? Sana sana labda umpeleke Mirembe sasa wa test hii akili yake iko sawa sawa. Au amekunywa pombe. Na watu wa Mungu hapa Tabora tukiua watu, mtu anakufa tunaona kama jogoo amekufa hapa. Na kanisa likakaa pembeni pale likasema si wanauana tu wao wenyewe. Baba, hamtabaki salama. Litaulizwa kanisa la Wasabato mlikuwepo, mliona mauaji. Daudi nini kilichomnyima kujenga hekalu? Nathan alimwambia, mwambie Daudi nampenda sana. Hakuna binadamu mfalme ambaye kupendwa duniani hapa kama mfalme Daudi, rafiki mkubwa wa Mungu. Anataka kumjengea Mungu kanisa. Mungu anamwambia forget about it, sahau. Kwa nini? Muulize Mungu, niambie nimemkosea nini, mbona ni rafiki yangu? Mimi huwa naimba nyimbo mpaka nabaki uchi. Wananicheka. Binti wa Saulo anasema mfalme mzima anakwenda kule kuimba tembea na Yesu. Una nini? Afika mahali anakaa anamwimbia Mungu, anapiga vinubi, Mungu anampenda. Ukiacha question ya mke wa Uria. Lakini inapofika pale kama Daudi, nisikilize. Kwenye hili la kunijengea hekalo, hutafanya hivyo kwa sababu mikono yako Daudi imejaa damu. Mwisho wa kunukuu. Tukiua watu hapa Tabora, tukasema hawakujua nani alimuua. Ardhi itatunza kumbukumbu za mauaji yale kama kompyuta. Na kanisa peke yake ndilo litatutoa hapo. Lipige magoti ya kiroho na toba ya kweli na kuombea roho hii ya mauaji iondoke katika mkoa wetu wa Tabora.
Amina.
Tusaidieni kanisa. Tusaidieni, naomba tusaidieni na hudhurisha kwenu hapa. Mtusaidie kwenye eneo hilo la mauaji linaendelea. Wakati mwingine kwa kisirisiri, wakati mwingine wanamtupa huko. Sasa hivi tunapata ripoti kwenye C-TRAP. C-TRAP ni taarifa inakwenda kwa mkuu wa mkoa kumwambia hali ikoje. Unaambia mtu katupwa kwenye maji, kajiua. Hakuna. Tumekwenda kuchunguza tunakuta wamemuua alafu wanamtundika. Wanaotoka Urambo hapo wanafahamu. Diwani George pale. Tulimkuta amekaa pale na sindano alizopigwa za kumuua pale zimeachwa hapo hapo. Na damu imemwagika pale. Tukalia kama watoto wadogo. I wept in public. Hatuwezi kama kanisa, hatuwezi tukakaa hapa mmoja akasema hiyo ni shauri ya mkuu wa mkoa. Mimi nakuja hapa kuwalilia kanisa, mtusaidie roho ya mauaji. Na takwimu zinaonyesha mkoa unaoongoza ni mkoa wa Tabora. Eneo la tatu nalohudhurisha kwenu ni eneo la kutokuwepo kwa uwiano kati ya mapato ya kwetu sisi Tabora na hali halisi ya wananchi. Naomba mnisikize watu wa Mungu. Mimi nahudhurisha hapa kwa wakuu ili wasaidie kuweka katika maombi. Ninazo takwimu, sisi tunachangia pato la taifa kwa 3%. Kwa mwaka tunazalisha trilioni 3.8. Tuko milioni 2,600,000. Tunakuwa kwa 2.9%, isipokuwa Ulyankulu ambao wanakuwa kwa 5.9%. Nakuomba katibu mkuu usiniulize kwa nini. Uchumi wetu hapa tukiugawanya hapa, kila mtu anachukua milioni 1.5 kwa mwaka. Tunao ng'ombe hapa, kila mtu ana ng'ombe mmoja mmoja. Angalia usije ukaenda kuchukua ng'ombe wa mtu alafu ukasema nimesema kila mtu ana ng'ombe. Nzega kila mtu ana ng'ombe wawili wawili. Igunga kila mtu ana ng'ombe wawili wawili. Zao la tumbaku hapa linazaliwa hapa ni 60% ya tumbaku yote inayozalishwa hapa ni billions and billions of shillings. And yet nikizitafuta ziko wapi hizo hela? Sizioni. Na trace mimi hapa najua mapato yetu ni makubwa. Mapato yetu ya TRA mwaka juzi, mwaka jana yalikuwa milioni 20, bilioni 24. Zimeshuka kidogo, zimekwenda kwenye bilioni 22. Kwa sababu kuna watu wengine walikuwa wamekeza hapa wameondoka. Lakini nataka nione watu wangu wanakula chakula kizuri. Nataka nione watu wangu wanavaa vizuri. Nataka nione watu wangu, mtu wa Mungu, wanakaa katika nyumba nzuri. Mamlaka hii inaitwa Manispaa ya Tabora hapa. Cheo kinachofuata hapa tutaitwa jiji. Na tukiitwa jiji maana yake sisi tutakuwa ni sawa sana Toronto.
Ni sawa sana Montreal, ni sawa sana Kobe, ni sawa sana Tokyo, ni sawa sana New Delhi, ni sawa sana Mexico, ni sawa sana Johannesburg, ni sawa sana Nairobi na Dar es Salaam na Khartoum. Nenda hapo mjini kaangalia nyumba zilizojengwa hapo, kama hujazimia kwenye kiti na Biblia umeshikilia. Unajua Mungu, nyumba zimezuiwa hivi. Na mimi ndiye mkuu wa mkoa wake. Zinakwenda wapi hizo hela? Ukwahi kusikia matangazo hapo mjini mama, ambao mmecheka mmefurahi, ambao mnatoka kutoka Simiyu, mnatoka kutoka Mwanza. Na tangazo linasema kabisa, haya tena mganga kienyeji kutoka Sumbawanga. Haya tena mganga kienyeji kutoka Sumbawanga. Wale wenye matatizo ya mahaba na waume zao na wake zao, tunapatikana Sofia Guest House, chumba namba 109. Mungu, unachosema Roho Mtakatifu, na kuomba sasa utawale moyo wangu. Kwa hiyo zinapita hapo. Wanatoka hapa watu, hela zinatumika na nini? Najiuliza ziko wapi? Hizi hela zinakwenda wapi? Wamekaa hapa, ng'ombe anachukuliwa hapa anakwenda. Na ndio maana ukimkuta mke wa mganga kienyeji ni mnene, utafikiri behewa. Kanisa nisaidieni. Kanisa nakuomba nisaidie, katibu mkuu nisaidie mzee. Mchungaji Sita naomba mnisaidie. Wakristo, watu wa Mungu nisaidieni jambo hili. Nikikungutika mwenyewe hapa nikajifanya mimi sasa na Samson na kwenda tunabeba na nini? Ah, sala. Wanasema wewe kwani wewe kwani kuna nini? Na mwisho mazingira. Mazingira baba hapa yamekwenda, yamevurugwa, yamevurugwa, yamevurugwa. Ni kweli mmenisifu hapa, kanisa limesema kwamba nimefanya kazi nzuri, mmeniombea, nimekusikia baba. Lakini mpaka sasa hivi napanda miti inapigwa moto pap, inawaka. Unakuta chupa zote zimeinama na miti yote imefia kule ndani. Unajua huwa nafanyaje baba? Huwa nafika mahali alafu nachanganyikiwa, naona hivi hivi nafanyaje hapa sasa? Miti yote imechoma moto na hakuna mtu anaijali. Nafika mahali natumia sheria, natumia madaraka, nasukuma watu ndani, funga na nini na kila kitu. Hakuna. Mbuzi wa kwetu hapa baba katibu mkuu wanakula ubobo. Mbuzi wa hapa kwetu wanakula vitumbua. Wanakula tui la nazi wanawekewa na samaki. Wanakula tikiti maji na maji ya kwaju. Mbuzi. Kanisa nisaidieni. Kanisa, mliwahi kusikia mbuzi wa namna hiyo? Mazingira hapa nachoma moto hapa. Eti kwa kisa kwamba eti moto ukiwa mrefu sana hivi na maisha yako yatakuwa marefu hivi hivyo kama moto wenyewe. Mawazo namna hii hapa ni kanisa tu litanisaidia hapa na Roho Mtakatifu ndiye atakayenisaidia hapa. Hiyo kesi unakwenda kuongea wapi? Utaelezeelezaje? Eti kwamba huyu amechoma moto, miti yote imeungua. Tunapanda miti hapa, tena mingine imeshapanda hapa. Wanafahamu wale ndugu zangu tunaotoka hapa Tabora, wale mnaotoka nje ya Tabora, karibuni katika mkoa wetu. Uharibifu wa mazingira ni mkubwa, ulianzia pale Nzega. Nzega hatuwezi kuwacheka wale Kishapu, wala hatuwezi kuwacheka wakina Meatu, wale Igunga haiwezi kucheka hao nawaambia. Tumefika mahali sasa hivi wanahangaika na Ngitiri. Ngitiri ni kama kamsitu pale. Ni kanisa peke yake litanisaidia jambo hili. Watu wanavamia maeneo hapa, wanakwenda wanaingia katika nyumba, wanakwenda Tabora Girls sijui kama wako hapa, walikwenda kule wamevamia nyumba kule, wameingia kule, nimekwenda nikazitwanga chini. Sasa unajua nafanyaje baba mchunga? Nikisha gonga zile nyumba wanakuja wakina mama kama hao. Ambia baba, tunaomba utuache tu. Wewe si mfuasi wa Bwana Yesu ndio. Sasa Bwana Yesu sifa yake ni nini? Kusamehe. Sasa si utusamehe bali naomba sikiliza. Bwana Yesu ataniambia huu msamaha unaotoa hujajua maana ya msamaha. Mimi nimesema waacheni watoto wadogo waje kwangu. Msiwazuie kwa sababu ufalme wa mbinguni ni wao. Wao watu wamekwenda kuvamia maeneo yao kule. Wewe unasema vamieni. Hawa watoto waende wapi sasa? Nikishapiga zile nyumba chini, kanisa naomba mnisikilize. Nikitoka usije ukafikiri nabaki na amani moyoni. Mungu, kwa nini nimekwenda kuvunja zile nyumba za watu? Yaani kweli nisingeweza nikatafuta njia nyingine nikaziacha tu zile nyumba alafu na Tabora Girls wakaendelea. Moyo unaniuma nikikutana na akina mama hawa, namkumbuka mamangu, namkumbuka mke wangu na wadogo zangu. Nasikia moyo unauma. Nakwenda nachukua Biblia, nageuza. Nakuta mahali kuna mahali Bwana Yesu aliingia katika hekalu akakuta watu wanacheza kamari, akapindua pindua zile meza, akawatia mjeledi. Na kamata ule mstari anasema Mungu, hata Yesu aliwahi kutia watu mjeledi, nisaidie na mimi niende napata faraja moyoni.
Napata shida baba, hilo eneo naomba mniombee. Nikifanya kuna vitu huwa nafanya hapa mjini, nikishafanya moyo unakaa unaumwa mno mpaka nikatafute mstari, nikipata nasema hata Bwana Yesu aliwahi kufanya kama mimi nilivyofanya hapa. Hawana adabu hawa nani? Na kwenda nasema mstari huu utanipa nguvu, nitatembea nao. Kama mstari huu unanipa nguvu, kanisa nipeni nguvu, niombeni.
Amina. Amina.
Mkaniombee. Ili mfike mahali. Sasa hivi tumepeleka haya majina kama tulivyosema hapa. Nimekaa. Sasa hivi kanisa limeanza kusema, misikiti imesema, unaona ile inapanda, grafu inapanda. Naomba sana eneo la mazingira mtusaidie. Sasa namalizia kabisa kabisa kabisa. Wasiwasi wako nini mkuu wa mkoa? Si kwamba sijui kwamba kulikuwa kuna wakina, ukiwaona waambie Ditopile wa Mzuzuri. Alipita hapa. Abbas Kandoro alipita hapa. Anna Makinda amepita hapa. Pius Msekwa amepita hapa. Lawrence Gama amepita hapa. Mnyamisi amepita hapa. Fatma Mwassa amepita hapa. Mwananzila amepita hapa. Wamepita viongozi wengi wamepita hapa. Kwa hiyo swali, kwani mkuu wa mkoa unaogopa nini? Sisi watu wa Tabora wananiambia tulishavurugika, tuache tuendelee kuvurugika. Baba katibu mkuu, mmenipa fursa ya kusema hapa. Mnisaidie kitu moja. Hao wote wameweka misingi na mimi nina build kwenye misingi hiyo ambayo waliweka hapa. Shida yangu kanisa, mnielewe vizuri, ni kwamba Tabora inakata roho ndani ya mikono yangu, inakatia roho kwenye mikono yangu. Na rekodi zinasomeka kwamba uharibifu mkubwa wa mazingira umetokea kipindi cha Aggrey Mwanri. Nani anaweza kukubali jambo hili? Mimi nilimwambia Mungu na kuomba nikienda kule Tabora nikawe neema na baraka kwa watu wa Tabora, nikasema amen. Nakuwa neema na baraka, alafu na nchi inageuka jangwa kipindi changu. Simnisaidie tu wazee, ikawe jangwa huko, lakini mimi nimepita, nimesave. Kuliko mimi inifie nchi hapa na kanisa limekaa hapa, ngama una akili. Pana kanisa tena limekaa karibu na ofisi yako hapo, tena ni walking distance, unakwenda kwa mguu. Wewe hata ukuhudhurisha, hata kwa kusaidie, imekufa nchi pale na wewe umekaa. Nisikize vizuri mtu wa Mungu. Mungu anapotafuta watu wa kufanya kazi yake, hatafuti kila mtu, anatafuta watu ambao wako tayari.
Amina.
Na Mungu anapopima watu walipokaa katika madaraka kama ambayo ninao hapa, au wachungaji, au maaskofu, au katibu mkuu, haangalii kwamba umesave kwa muda gani au umeishi hapa duniani miaka mingapi. Mungu anachotafuta kwangu, na mimi namwomba Mungu na kanisa mnisaidie, anaangalia jinsi Aggrey Mwanri alivyoishi kwa kutekeleza kusudi la Mungu la kumweka hapa duniani. Hiyo ndio issue.
Amina.
Kama nikikaa hapa nikasema basi watoto wa shule wawekeni mimba kidogo tu, msiweke mimba sana. Kwa kweli mnaweza mkaendelea tu kutoroka, lakini msitoroke sana. Oh Mungu. Mungu atasema angalia yule jamaa amekalia madaraka pale, amekuwa mlenda, utafikiri ni bamia. Kanisa nisaidieni. Nimeomba hapa kanisa, nimekuomba baba mchungaji na wana wote mliokuja hapa mniombe. Mnisaidie. Hii kitu hii bila kunisaidia mkanitia nguvu hapa, nitatutumka hapa na Samson kama Samson hapa. Alafu mwisho wa siku utaona. Na mimi nimekuja kuangana na kanisa hapa. Si waachi mpaka mnibariki.
Amina.
Si waachi. Niliposikia baba sita tena nilimuuliza sasa nije, akaniambia subiri kidogo, nije, akaniambia basi njoo tu sasa. Kwani naona kama ananichelewesha. Nimekuja hapa, nimesema haya niliyosema, na nimeomba mtusaidie. Mkoa huu unahitaji kuombewa. Ni Roho Mtakatifu peke yake atakayesaidia jambo hili, na ukaona tumekatisha. Tumeotesha hiyo miti kama alivyosema, na watoto tumesema waende shule na kila kitu. Hatutawaachia kanisa. Kanisa tusaidieni, nendeni mkatusaidie kukemea vitendo vya uovu vinavyofanyika katika mkoa huu. Tusaidie kusaidia familia nyingine hazijui umuhimu wa watoto kwenda shule. Tusaidieni. Mimi hapa nakaa hapa na kanisa, mimi kila siku nitakuwa nalisumbua hapa, kwa sababu linayo potential ambayo imo ndani yake. Kanisa likipaza sauti, watu wanasikiliza. Halitakwepa hapa. Halitasema kwamba sisi hatukujua hili jambo na nini. Litaamba mlikuwepo pale, yule aliwaomba, akawaomba mwasaidie. Mimi mnithibitishie tu kwamba mtaniombea. Kwa sababu unaweza kufanya vitu hapo, ukafanya vitu hapo, ukafanya kama ulivyosema. Nani? Nitang'ang'ana na nyinyi.
Kuna watu wanaomfahamu hapa mtu anaitwa Naomi. Naomi alikuwa Elimeleki yule alimwoa. Wakahama kutoka Bethlehem wakaenda nchi ya Moab. Elimeleki akafa na vijana wake, unamfahamu kijana mmoja pale wanaita Kilioni na mwingine Maloni. Wakabaki Ruth na Opa. Akamwambia, wanangu, nendeni sasa wakwe zangu, kwa sababu mimi tena habari imekwisha na vijana wangu wamekufa. Hata kama ningebaki hai hapa nikapata mme, mtakuwa tayari kusubiri mpaka watoto wakua alafu waje akawaoe? Opa akaondoka. Ruth akasema hivi, Mungu wako ni Mungu wangu, utakakokwenda nitakwenda. Fikiria mwanamke anamwambia mwanamke mwenzake, ni nini alichokiona hapo? Anamwambia nitakwenda na wewe popote utakapokwenda. Akamwambia ondoka. Opa akashika mahali akamkumbatia, akamaliza akaenda zake. Lakini Ruth alipong'ang'ana akaenda na mwanamke mwenzake, aliiona potential iliyokuwa ndani ya Naomi, hata kama Naomi alikuwa hajui. Mwisho wa siku iliishaje? Walikwenda wakarudi tena Bethlehem. Na walipofika kule akasema, msiniite tena Naomi, Mungu amenimaliza kabisa, nimekwisha jamani, mniite Mara. Anafika mahali anasema pale Naomi. Na mwisho anafika mahali anamwambia sio na wasiwasi. Wanakwenda kwa Boaz, wanafika kwa Boaz, wanaanza kuokota mahuria na wanakwenda mahindi. Unajua ukiacha huko umeshavuna na nini na unaachia na maskini nao kote kote kule. Mama yule ameng'ang'ana, ameng'ang'ana, ameng'ang'ana. Boaz muoe huyu asema, sikiliza, sisi utaratibu wetu kuna mtu ambaye ni immediate kuliko mimi, akikataa nitamchukua. Mwisho wa siku ilikuwaje? Naomi anamuona Ruth ambaye aling'ang'ana naye anakuja kuchukuliwa na Boaz. Badala ya kuwa ni mtu wa kufuatilia masalia masalia, akawa mmiliki wa shamba lenyewe. Kanisa siwaachi, nitang'ang'ana na nyinyi. Mwisho wa siku ilikuwaje? Akaenda akamzaa Obedi. Obedi akaenda akamzaa Yese. Yese akaenda akamzaa Daudi. Daudi ndio ukoo unaomzaa Bwana Yesu. Kwa hiyo Ruth aliyeng'ang'ana na yule Naomi amefika ni bibi wa Bwana Yesu. Siwaachi, siwaachi, siwaachi.
Amina.
Kanisa siwaachi. Nitang'ang'ana na nyinyi mpaka nitakapofika pale nitakapojua kwamba sasa na mimi nimepata mafanikio. Hicho ndicho ninachokitafuta kama serikali kwa kanisa. Kanisa ninachowaomba kwenu, support yenu. Mtuunge mkono kama serikali. Mumuombee Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mumweke mikononi mwa Mungu. Kama Yakobo, siliachi kanisa mpaka kanisa linibariki. Mungu awabariki watu wa Mungu, asanteni kwa kusikia.
Amina. Amina.
Jamani, hebu tuseme amina kubwa kwa mchungaji wetu huyu.
Amina.
Mkuu wetu wa mkoa, tunashukuru kwa nasaha zako nzuri. Nilete sasa katibu wetu mkuu anene maneno haya.
Bwana asifiwe.
Amina.
Mnakubali kwamba mheshimiwa ni mtumishi wa Bwana?
Ndio.
Si amesema mle tulimopita kuna alichoachia.
Ndio.
Sasa ninawaomba kitu kimoja, tumuunge mkono kwa 100%.
Amina.
Tumuunge mkono kwa asilimia ngapi?
100.
Mheshimiwa, naomba usiwe na wasiwasi sana. Usiwe na wasiwasi. Sisi kama kanisa la Waadventista wa Sabato, na nipende tu kukuambia rasmi kwamba hatukifika katika makao makuu yetu, tuna orodha kile ulichokiomba maombi, tunawaombea kila siku ya Jumatatu.
Amina.
Kuanzia rais, mawaziri, wakuu wa mikoa, hilo wala usio na wasiwasi, tunaliombea sana. Lakini wananchi wa Tabora na washiriki wa kanisa la Waadventista wa Sabato hapa Tabora, nipende kusema jambo hili. Kiongozi huyu ni kiongozi mwenye njozi.
Amina.
Ni kiongozi anayeona, lakini ni kiongozi anayejitambua.
Amina.
Na la msingi kabisa anamjua Mungu.
Amina.
Maana aliyozungumza haya ndiyo ambapo tumepita katika bara. Hatukusema habari za Ruthi, na yeye amesema habari za Yakobo, tumesema.
Tumesema. Tumejifunza.
Wewe ni mtumishi mwenzetu.
Amina.
Labda niseme hili tu kwamba Ile niseme la pili ni kwamba viongozi wa serikali, niliwaambia hata hapa siku ile, tukasoma katika Warumi, ni watumishi wa nani?
Kwa Mungu.
Hawa viongozi wa serikali mnapowaona hivi, unaweza ukaona si yuko serikalini. Ni mtumishi wa Mungu kama mchungaji. Tumegawiwa na Mungu namna ya utendaji, tunafanya kazi moja. Na sisi kazi yetu ni moja ya kusimamia sheria za Mungu kama silivyo. Lakini tumegawanywa namna ya utendaji na wote tunategemezana. Sisi hatuwezi kuhubiri kama kuna fujo za kila wakati. Lakini hawa ni juu yao kutuliza hizo hofu, hizo fujo. Tunahubiri neno. Na tunapohubiri neno kwa sababu kuna amani. Na ndio maana Mungu akagawa mtu wa kodi mpeni nini? Kodi. Kuna mahali fulani nilikwenda nikiwa na mkutano, nikaletewa kesi, mshiriki mmoja wa kanisa akawa amekamatwa kodi. Wakanijia, nikamwambia mimi siwezi kutetea asiyelipa kodi. Nikamwambia yeye acha tu ashughulikiwe huko, maana hajatekeleza agizo la nani?
La Mungu.
Alipokuwa anasema mapato yapatikani ni watu wanakwepa kodi. Kuna watu wanakwepa kodi au wanasijua wanafanyaje. Wewe kama Mwadventista uwe mwaminifu kulipa kodi zote.
Amina.
Ukipata kesi sisi usituletei, wewe ushughulikiwe hivyo hivyo, kodi ulipe. Maana huo ni wizi. Kama zaka nayo toa kwa nani?
Kwa Bwana.
Kwa Bwana. Ya Kaisari mpe Kaisari, ya Mungu mpe nani? Kuna section mbili, wapo wanaofanya hekaluni, wapo wanaofanya kwa Kaisari, ambao ndio hawa na ni watumishi wa Mungu.
Mungu.
Kwa hiyo tuwaunge mkono kwa 100% kama kumtumikia Bwana, maana mamlaka walio nayo wamepewa na Mungu.
Amina.
Kwa hiyo sisi tutakuombea. Suala la mazingira ni falsafa ya kanisa. Tuna matamko, tuna tamko la mwaka 1992, tuna tamko la mwaka 1996, tuna matamko kadha wa kadha kuhusu kulinda mazingira. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Mungu alipoanza kumuumba mwanadamu, alianza kutengeneza kwanza mazingira.
Ndio.
Na mimi hilo ndio zoezi langu, na mimi kwa bahati nzuri ni mtu wa mazingira. Na huwa nashughulika na mimi nashughulika nalo. Na kuna kitabu kimoja tutakitoa, maana mimi ni mwandishi vile vile, kinasema usimamizi wa rasilimali za Mungu. Moja wapo ni mazingira. Hiyo ni rasilimali.
Amina.
Unapochoma nyasi, unapochoma miti, unachoma mazingira ambayo Mungu ameyatengeneza.
Amina.
Na alituambia uitunze, lima na kuitunza. Na mojawapo ni hilo, na nimeandika mapendekezo kadhaa. Mojawapo ni kushirikiana na serikali, kuna NEMC inayoshughulika na mazingira na vitengo vingine, pamoja na kutumia sheria za nchi kulinda mazingira. Nipende kukuhakikishia kanisa letu limehusika sana katika usafi wa mazingira. Tuna vijana ambao wakati mwingine wanajitolea hata kuweza kufanya usafi wa mazingira. Ninawaomba hata vijana, ile idara ya vijana katika mji wa Tabora, tafuteni hata siku moja tu ya kwenda kupanda miti. Fanyeni project moja ya kupanda miti na kuilinda na kuisimamia. Ni kazi tuliyopewa na Mwenyezi Mungu.
Amina.
Nisipoteze muda sana, lakini nakushukuru. Tutawaunga mkono pamoja na Rais Mheshimiwa Magufuli, namfahamu, maana mimi amekuwa mwalimu wangu. Ni mtu ambaye anajituma, ni mtu anayependa kazi, na mimi hilo ndio zoezi langu, huwa nalizungumza kila siku, fanyeni kazi, kufanya kazi. Mwadventista asiyefanya kazi sisi tunamhesabu sawa na mtu aliyewasi, kwa sababu hata amri inaagiza siku sita fanya nini?
Fanya kazi.
Fanya kazi. Kwa hiyo tuendelee kuwaombea viongozi hawa, ni Mungu amewaita kwa wakati wao, watende chini ya mkono wa Mungu na Mungu awabariki. Siku moja tutakutana nao katika ufalme wa mbinguni.
Amina.
Baada ya kusema hayo, nitakupatia kijitabu kidogo hiki kinaitwa Uongozi Wenye Njozi. Si nimpatie jamani. Mungu akubariki sana.
Ndio.
Barikiwe sana.
Amina.
Na Mungu akutumie. Na alafu tumpatie na CD hii ili akasikilize nyimbo kule. Nyimbo za waimbaji hawa wageni.
Amina.
Bwana akubariki sana.
Amina.